Nyangumi aina ya beluga anayeshukiwa kupewa mafunzo ya kijasusi na Urusi amepatikana amefariki katika pwani ya Norway. Mwili wa mnyama huyo kwa jina la utani Hvaldimir ulipatikana ukielea karibu na mji wa kusini magharibi mwa Risavika na kupelekwa kwenye bandari ya karibu kwa uchunguzi. Nyangumi huyo alionekana kwa mara ya kwanza katika maji ya Norway miaka 5 iliyopita akiwa na kamera ya GoPro iliyofungwa katika hatamu yenye maneno vifaa vya St Petersburg. Mwili wake uligunduliwa mwisho wa wiki na Marine Mind, shirika ambalo limefuatilia mienendo yake kwa miaka mingi. Mwanzilishi wa Marine Mind, Sebastian Strand, ameliambia shirika la habari la AFP chanzo cha kifo hakijajulikana na mwili wa Hvaldimir haukuwa na majeraha yoyote. Anakisiwa kuwa na umri wa miaka 15. Hvaldimir hakuwa mzee kwa nyangumi aina ya beluga ambao maisha yao yanaweza kufikia miaka 60. Alikaribia boti za Norway kwa mara ya kwanza Aprili 2019 karibu na kisiwa cha Ingoya, karibu kilomita 415, maili 260 kutoka Murmansk, ambapo meli ya kaskazini ya Urusi iko, na kuonekana kwake kulisababisha uchunguzi wa shirika la ujasusi la ndani la Norway ambalo baadaye lilisema kuna uwezekano nyangumi huyo amefunzwa na jeshi la Urusi kwani alionekana kuwazoea wanadamu. Urusi ina historia ya kutoa mafunzo kwa mamalia wa baharini kama vile pomboo kwa madhumuni ya kijeshi, lakini haijawahi kujibu rasmi madai kwamba Hvaldimir huenda alifunzwa na jeshi lake. Pumzika kwa amani Hvaldimir. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Agnes Peter. Endelea kutufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.